Wasalamu alaikum watu wa Tana River. Leo ni leo, msemayo kesho. Ni kweli nimeamua rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya atakuwa ni Raila Amolo, na sio mimi peke yangu, ni watu wa Mlima Kenya washaamua, na Kenya yote ishaamua. Na ukiona Mlima Kenya imekubali ni Raila, ujue ni Kenya yote imeamua. Huyu baba ni mzalendo wa kupigania haki za Wakenya. Maisha yake yote nimemjua akipigania Wakenya. Tumekuwa na yeye tukipigania ukombozi wa pili, second liberation. Tumekuwa na yeye tukipigania katiba mpya. Na hata ile wakati hajapatiwa ile kiti anatafuta, yeye huamuka kujipanguza na kuendelea kutetea Wakenya. Na nyinyi ni washahidi wa hiyo jambo. Ni kweli au si kweli? Tumekuja kwa kunyenyekea na amani, sababu baba ni mwenye kunyenyekea. Mara nyingi amejitolea akose kukalia ile kiti ndivyo Kenya iendelee. Mara nyingi amesalimiana na Kibaki 2007, 2017 amesalimiana na Rais Uhuru, ndivyo Kenya iendelee. Ni mzalendo wa kujitolea. Na ukitaka kujua mtu uangalie tabia zake. Tunajua baba akikalia ni mtu wa kujitolea na kuweka maslahi ya Wakenya mbele. Yale maneno yote mnasema iangaliwe, itakuja wakati wa uongozi wa Raila Amolo Odinga, sababu atagawa rasilimali ya Kenya kwa Wakenya wote bila upanguzi. Umkumbuke ni baba wa ugatuzi. Iko wakati hatukuwa tunataka ugatuzi, hatukuwa tumeelewa, lakini ameeleza mpaka walio wengi tukaelewa na tukaunga katiba ya 2010 mkono. Sasa pesa inaingia mashinani na uongozi umekuja karibu na wewe. Baba akiingia, hiyo pesa iongezewe na ukarabati uangaliwe vizuri, wewe mwenyewe shida zako zitakuwa zimeisha. Uangalie wengine, kazi yao ni kuita wapinzani wao majina. Sisi tunasema kizuri chajiuza na kibaya chajitembeza. Tunakuja kumuomba mujiunge nasi mkiwa nyote, na wale hawajasikia utamu wa Azimio huko mashinani, mpeleke hii ujumbe ya kwamba farasi ni moja na ni farasi ya Azimio ambayo inaongozwa na Raila Amolo Odinga. Na kama uko na matarajio ya ukombozi wa kiuchumi Kenya, usitafute mwingine, ni kinara wa Azimio mwenye kupeperusha bendera ya Azimio kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Mpigie debe na jiunge na Raila Amolo Odinga. Wakenya tumelia siku nyingi. Ukiendelea kulia na kufanya yale yale umefanya hapo mbeleni ya kukosa kutambua wale wanaweza kukusaidia, angalia historia ya kila mtu. Iko wengine watakuja kwako, maisha yao hawajawahi kujitolea kwa sababu ya Wakenya. Tunawaambia kama unataka urais, heshimu hiyo kiti na uheshimu wale wanakalia, sababu ukipatiwa utastahili kuheshimika. Kama unataka ugavana, heshimu gavana, sababu ukipatiwa utastahili kuheshimika. Hiyo si kusema tusikosoe wale wanakalia, tunaweza kuwakosoa hata kwa ukali, lakini kwa njia ya kuonyesha sababu zako za kukosoa, lakini sio kwa matusi. Tumekuja kuwaomba zote tusigawanye kura safari hii. Kura iwe ni kwa farasi moja, Kenya yote ijue na kuwe hakuna maswali ya hiyo kura, sababu 90% ya kura ziwe ni kwa Raila Amolo Odinga. Asanteni sana. Gavana, gavana. Na sasa nitamuita.